Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa shirikisho la tenisi humo nchini James Kinani ameirai serikali kutimiza ahadi ya ujenzi wa uga wa umma wa kufanyia mazoezi uwanjani Kasarani ili kusaidia kukuza talanta na kueneza mchezo huo humo nchini. Mwaka 2018 serikali kwa ushirikiano na mataifa mengine iliweza kuhakikisha kwamba tenisi barani Afrika inazinduliwa, mradi ambao ujenzi wa uga wa umma wa kufanyia mazoezi uwanjani Kasarani uliogharimu kitita cha shilingi milioni 700. Uwanja huo uliratibiwa pia kuwahudumia wachezaji kutoka barani Afrika.
I've been crying and I'm continuing to cry every now and again and every opportunity that I have for public courts in Kenya. If our Kasarani National Sports Center were there, because ITF supported us, they said they will help us put it up. GOK agreed they would put it up, but perhaps because of COVID, things went slow. If that center were up, the Center of Excellence for the Africa region, which was here, based in Nairobi, from which Angie and Rogoi were working. I mean, she was training, he was the one training, among others. We would develop a crop of players who are world class, just like Angie.